Nchini zinaonyesha kuwa asilimia 97 ya watoto wanaozaliwa hunyonyeshwa maziwa ya mama, ikiwa ni asilimia 92 ya watoto wanaonyonyeshwa kwa kipindi cha mwaka mmoja na kuendelea, huku asilimia 43 tu ya watoto ndio wanaonyonyeshwa hadi kipindi cha miaka 2 na kuendelea. Takwimu zinaonyesha pia asilimia 57 tu ya watoto ndiyo hunyonyeshwa maziwa ya mama pekee bila kuchanganya chakula kingine wala maji ndani ya kipindi cha miezi 6. Ndugu zangu, tafiti zinaendelea kuwa mtoto akizaliwa na kuanza kunyonyeshwa maziwa ya mama ndani ya saa moja kunaweza kuokoa uhai wake, kwani kucheleweshwa kunyonyeshwa mtoto kunachangia kwa kiwango kikubwa vifo vya watoto wachanga ndani ya siku 28. Hapa nchini unyonyeshaji wa watoto wachanga ndani ya saa moja umefikia asilimia 90. Niwapongeze sana wananchi wa Tanzania kwa kiwango hicho ambacho tunaendelea kuwahudumia watoto wetu. Hivi sasa ukilinganisha na asilimia 54 iliyokuwa ya mwaka 2018, utoaji wa vitamini A kwa watoto wa miezi 6 hadi 59 nao umeongezeka kutokana na asilimia 64 mwaka 2018 hadi kufikia asilimia 97 hivi sasa. Napenda nitumie nafasi hii kuwahimiza wahudumu katika vituo vya kutolea huduma za afya kutoa huduma zote za afya kwa wakati husika, na vile vile na waasa wazazi kuendelea kuhudhuria kliniki kama ilivyoagizwa na kuwanyonyesha watoto wachanga maziwa ya mama pekee kwa kipindi cha miezi 6 bila kumlisha chakula chengine wala maji. Nchini zinaonyesha kuwa